Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana hizi update ambazo kwa sasa hivi bwana zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, hii ni breaking news, ni taarifa ambayo inatoka kwa Tanasha Donna Oketch pamoja na uongozi wake wote kwa ujumla. Kama tunavyofahamu kabisa kwamba leo bwana ndo siku ambayo Tanasha Donna Oketch alikuwa ametuahidi kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kwamba ngoma inaenda kutoka rasmi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu siku nyingi sana. So aliweza tu kuposti picha ambayo asubuhi kabisa ya leo nadhani tumekwisha kukuletea. Kwa wale ambao ni wanafamilia Together, hii picha au hii story mtakuwa mnaifahamu kwa undani zaidi. Lakini vile vile kile kitu ambacho aliweza kukizungumza Tanasha Donna Oketch kwamba nini watu wafanye ili aweze kuachia ngoma yeye pamoja na Masauti. Vionjo tulishawaleteaga zamani, tukawaletea Tanasha matishio tisho yake na nini kwamba jamani leo natoa vipi, natoa wiki na nadhani kila siku tunajaribu kuwasogezea.
Nyingi sana.
So asubuhi ameweza kuandika kwamba 5,000 comments naachia wimbo. Yaani baada ya 5,000 comments
anaachia wimbo.
Anaachia wimbo ambao video mpya ambayo yeye pamoja na Masauti.
Video mpya ambayo yeye ni Okay.
So hadi sasa hivi kuna comments 3337.
Swali atakuwa amegaili.
Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa Tanasha Donna Oketch. Kwa kweli bado watu tuko njia panda kwamba leo ngoma itatoka au rahasha.
Toki.
So hadi sasa hivi kuna comment 3337, lakini vile vile kuna likes hapa 70,853. Hizo ni likes. Na hii comment iko hapa ndani ya masaa 10 hadi sasa hivi imekamilisha masaa 10.
Ndio.
Hii post hii hadi sasa hivi imekamilisha masaa 10. Unaona? So Tanasha bwana, baada ya kuona hivyo tumejaribu kupita kwenye uongozi wa Tanasha Donna Oketch kule kwa Jamal Gaddafi, kwa sababu yeye ndio manager, tuweze kuona kwamba ni nini ambacho kinaendelea. Kwa sababu hadi sasa hivi jioni sasa inaenda kuingia.
Sasa hivi saa 1 hii.
Sasa hivi saa 1.
Saa moja, kwa maana yake muda umeshaenda. Kwa tuweza kubishana asubuhi kipindi tunaongea ilikuwa kuna comment kama 1000. Tukasema kwamba kufikia saa 8 tutakuwa tumeshakamilisha watu 5,000 kama tutakwenda kwa speed ile ambayo ilianza nayo asubuhi comment. Lakini tukakuja kuona walikuja baadaye wakapungua speed ile ikapungua sana. Mpaka sasa hivi comment 3,000, maana yake 5,000 hajafika. Sasa tulikuwa tunasubiria sasa labda tu watafanya maamuzi ya kutoa, labda kweli ndio hivyo wanasubiria hivyo comment zifikie 5,000 ndio watoe au inakuwaje, unaona? Kwa hiyo bana uongozi na yeye umebidi utoe neno. Ya, kwa sababu uongozi na yeye sometimes unajua wanahusika mambo ya kutoa muziki. Ya, sio tu mambo Wanasema kwamba utakuwa utoe kesho, utoe siku fulani.
Yaani wenyewe ndio wanapanga. Na muziki unaweza ukatoka Tanasha hata hayupo, yuko nyumbani.
Kweli. Kwa hiyo wamebidi Jamal kama meneja wake naye pia ameweza kutoa neno kwamba kuhusiana na hii ngoma ya leo inatoka au
au haitoki. So ameweza kuposti picha ya Tanasha pamoja na yeye na Masauti na kusema kwamba vitu vizuri havitaki haraka. Are you guys ready? Akaweka pale, akamtagi pale Tanasha na official Masauti. Akasema subscribe katika channel yake ya Tanasha Donna Oketch. Sasa ukiangalia hapa anasema kwamba vitu vizuri havitaki haraka, maana yake ngoma si leo.
Ngoma imeshawekwa pembeni.
Chalala hii.
Au itakuwa ni kesho au ni baadaye au siku. Hatujui. Alafu najua surprise ambayo kitu kingine ambacho kimenishtua, nimepita kwenye kwa Nandy katoa video mpya. Sasa sidhani tena kama inaweza kuwa watakuwa ndio, inaweza kuwa ndio sababu ya kufanya wasitoe wenyewe kwamba Nandy katoa ngoma mpya sasa itakuwa.
Sasa Nandy na wenyewe wanahusiana.
Ya, si unajua Nandy ni yeye, si unajua msanii mkubwa, ya msanii mkubwa yule katoa, alafu tena Tanasha katoa, watu wanaweza hao wote ni madada alafu ni marafiki.
Support.
Kwa watu wengine wanaweza yani ngoma unajua kidogo waachane, labda wameamua wamwachie kwanza Nandy.
Au anaogopa kushindanishwa.
Ule ushindani ule kwamba mbona itembei, nani kafika sehemu fulani nini. Kwa hiyo nahisi ameamua labda tuisogeze kwanza hata siku mbili mbele au tutoe kesho au ni leo leo hatujui, watufanyie surprise.
Ila kweli ushindani na wenyewe hapo hivi kweli akitoa msemo wako inaweza ikawa vita.
Ya, sasa Nandy katoa, alafu tena huyu hapa naye katoa.
Alafu wote ni marafiki.
Alafu ni marafiki, unajua inakuwa I sound. Anaweza kaona inatembea sana ya Tanasha, huyu hapa akaona hadi ikamzidi, ikaingia trending hadi Tanzania ikawa hata namba 3. Alafu yeye yuko hata haonekani kabisa. Akasema da, kwa huyu hapa kumbe Asifa ameshakuwa na moto hivi. Yaani kaingia trending mpaka Tanzania kanizidi. Unajua kitu rafiki anza, yani chuki ndogo ndogo tu yani. Mimi sasa hivi sasa kumbe ase. Unaanza kuanza kuwa na wasiwasi, lakini ndio hivyo. Mimi naamini kabisa hiki kitu kiko tayari na soon kitatoka kwa sababu mapicha picha mshakuwa mengi sana. Tunaona wanaposti, wanafanya.
Video ipo tayari.
Video iko tayari. Kwa maana yake muda wote inaweza kaachiwa.
Inaweza ikaachiwa kabisa. Yeah.
Aise, ndo hivyo. Sasa baada ya huyu jamaa kuwa ameandika hivi, naona watu wamekuja kucomment hapa vitu vingi sana. Wanasema moto, tunangoja, tumisha subscribe tayari. Kuna message kwamba good team. Kuna message kwamba loving the looks. Kuna message kwamba Donna baby. Mwingine anasema kwamba strong woman, all the best to you. Au mwingine anasema kwamba madam ni aje pande hizo na wadau wako Tanasha Donna Oketch. Naona makomenti mengine hapa yaliyobaki ni moto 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 moto, tunakupenda nini?
Watu wana hamu, watu wanasubiria ngoma, watu wanasubiri video itoke, wanasubiri kwa sababu ile ngoma ile kionjo chake wanatugia shaga hapa. Ni bonge la wimbo kiukweli. Sasa watu wanahama kuona video inakuaje, video itakuaje, wataimba. Yaani ndio wanachokisubiria sasa hivi. Lakini Tanasha naye sasa atakuwa sio Tanasha, ni uongozi. Mimi na mimi Tanasha ningekuwa ameshaachia, yani yeye kwa maoni yake hata angeamua hata kuachia hata jana hata juzi. Lakini kwa sababu ana uongozi, ipo chini ya watu fulani, kidogo anakuwa anamwambia yeye mwache, subiri kwanza, yeye mfanye hiki na hiki na hiki na kile. Lakini sasa tunaongea hata sasa hivi wakashangaa ngoma imeshatoka. Umeona?
Tuko tunaongea hivi kumbe ngoma tayari imeshatoka.
Tunaongea hivi ngoma imeshaingia sokoni, imesha hivi ipo YouTube na inakimbiza views. Kwa ndio hivyo sisi acha tusikilize, tuwavumilie, tuwavumilivu kwa sababu wanasema jamani kwamba mambo mazuri hayataki haraka.
Haraka.
Sasa ngoja tuwasubiri tuone kama itakuwa ni leo, kama ni kesho. Sisi tunamsubiria tu kwa sababu wameshatuahidi. Wameshatuahidi ngoma inatoka fresh, umeona?
Ya, na pia tunataka tuzungumze kidogo kuhusiana na kwamba tumemgusia Nandy.
Okay.
Kwa Nandy hapo nimepata wazo jipya kwamba inawezekana, unajua wawili hawa wana mtindo wa kusapotiana.
Yeah, sure.
Kwamba unakuta mmoja anamsupport mwenzake ngoma yake iweze kwenda na mwingine amsupport pia ngoma yake iweze kwenda.
Okay. Yeah. Iweze kwenda, yeah.
So huenda wameachana nafasi. Kwamba bwana, hebu pita nitakusupport.
Yeah.
Tusipomwona Tanasha ameposti ngoma ya Nandy, maana yake kuna uwezekano mkubwa naye anatoa.
Anaweza katoa.
Lakini tukiona ameposti ngoma ya Nandy basi tusikilizie labda hata siku mbili tatu.
Yeah, kabisa.
Au sio? Tusikilizie siku mbili tatu ili tuanze kumpa upepo, kwa sababu leo bwana akaweza kutoa au kama sivyo basi watu mnabidi mwende mka comment sasa.
Yeah, ziendelee comment ziongezeke zifikie 5,000.
Comment ziongezeke zifike 5,000, tuone atafanya nini.
Maana yake anaweza kawa, kwa sababu Tanasha anaweza kawa kaacha kutoa hii video kwa sababu comment hazijafika.
Sababu ya comment.
Target yake alikuwa anataka aone comment 5,000 lakini hazijafika mpaka sasa bado 3,000. Maana yake bado kuna comment kama 1700 hivyo kukamilika shilingi 5,000, comment 5,000. Sasa kidogo sasa watu share comment, kwa share comment sana yani. Kwa na nyinyi ambao mja comment mnaweza mkaenda pale kwa
Kama una shida na ngoma.
na video kutoka kwa Tanasha kaushia.
Lakini kama huna shida na ngoma potezea.
Sisi tutakuwa tunasikiliza hii audio tulionayo, maana sisi kwa kipande kale kadogo kale kanatutosha kale yani.
Kanatutosha.
Wanapojibizana na masauti tunalizika na lala kwa sababu ni msanii wetu tunampenda nini. Na mwa hapa Tanasha kwenye picha hatari, bonge la suruali kama la jeje. Bonge la ndonga hilo linaitwa. Hii picha ni hatari. Kiatu hata kionekani yani imemezwa hatari hatari. Tanasha designer name, Zuchu ndo hatari, mfuniko ule.
Anavaa kama Zuchu bwana.
Anavaa kama pazia, yani suruali kubwa kinyama kama pazia. Ama designer wao siku hizi wanatuharibia madada zetu. Sasa hii suruali ya nani ya Tanasha ni bomba la suruali, kiatu hakionekani.
Kweli. Anataka aonekana tofauti.
Yani zaidi ya jeje na jeje. Ni hatari sana hii ngoma ya Tanasha.
Aise, ndio hivyo bwana. Wewe unaweza ukaweka comment yako hapo chini na sisi kama Together tukapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado haujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.